Tumemsikia Jemedari Saidi yeye akitoa mtazamo wake kuhusiana na vilabu hivi viwili kuweza kupoteza mchezo yote miwili ya Simba pamoja na Young Africans kwenye kombe la shirikisho, Simba kwenye kombe la CAF Champions League. Sasa yeye aliweza kusema kwamba kilichosababisha pengine ni vimo vya wachezaji wa vilabu hivi ndivyo ambavyo vimesababisha pengine kuweza kufungwa kizembe sana, lakini tofauti ya Edo Kumwembe yeye anasema ni poor marking ndicho kitu ambacho kiliweza kusababisha. Amechambua hapo, anasema Yanga wamefungwa bao la kwanza kwa mpira wa adhabu, wakafungwa la pili kwa free header, mpira wa kona. Simba juzi walifungwa kwa free header ya kona. Simba walipocheza na Kaizer Chiefs Johannesburg walifungwa 4 huku mabao matatu ikiwa ya kichwa. Hatufanyi marking za uhakika katika boksi. Tatizo sio urefu wala ufupi, tatizo ni marking na disturbance kwa adui. Ingekuwa hivyo Peter Crouch angekuwa anafunga kila kona. Marking za wenzetu ni vurugu mpaka mwamuzi anasimamisha mchezo. Heda za juzi na jana wapigaji wamekuwa nyuma kabisa kukwepa disturbance za pale katikati na wala hawakuruka na mtu. Poor marking na lack of concentration, akiweza kuchambua hapo Edo Kumwembe. Na hivyo ndivyo alivyoweza kuchambua Edo Kumwembe kuhusiana na mjadala wa ufupi wachezaji wetu kuhusiana na mechi hizi mbili kuweza kupoteza bana, na anasema kwamba ni poor marking. Yes, anaweza kuwa na pointi kwa sababu ni kweli bwana, Peter Crouch angefunga. Sote tunafahamu urefu wa Peter Crouch, nyota wa zamani wa Stoke City ya pale nchini Uingereza, namna gani ambavyo alivyo mrefu, kwa hivyo angefunga kila kona, lakini kutokana na marking nzuri ambayo wenzetu huo wanaifanya, basi unakuta hawezi kufunga kila kona bwana. Na hivi ndivyo ilivyo. Tupe na wewe uchambuzi wako bwana kuhusiana na hii hichi ambacho kinaendelea hivi sasa. Je, ni ufupi ama ni poor marking na lack of concentration ndicho ambacho kimesababisha kufungwa? Tupe mtazamo wako, subscribe kama bado hujafanya hivyo.